Wakiwa katika visiwa vya Zanzibar kujifua kuelekea katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Al Ahly. Leo Simba Sports wamepata mchezo wa kujipima nguvu na wakaweza kuibuka na ushindi mnono mabao 4-0. Si mwingine ni Kramo anaingia kambani mara mbili, Willy Essomba Onana bila kumsahau Freddy Michael wanaingia kambani na Simba wanapata mabao hayo 4. Lauzinho, mmoja kati ya mtu ambaye umeshuhudia mchezo wa Simba wa kirafiki leo. Kwa ulichokishuhudia leo, una kipi cha kuambia wana Simba ambao
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah, na mfungo mzuri na mechi ilikuwa nzuri, na la kufurahisha zaidi timu imeonekana na timu imejionyesha kwamba mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ni ya kukata na shoka, na wachezaji wanaonyesha hari na munkari wa kuitaka gemu ya tarehe 29. By the way, mechi niliona, mechi ilikuwa ni tough sana, sababu hiyo timu ambayo inakuja kucheza hiyo friendly mechi ni timu ya Zanzibari, siwezi kuitaja, lakini ni timu mojawapo kubwa ndani ya vilabu vikubwa vya ligi kuu hapa Zanzibar. Lakini mechi ilikuwa ni ya secret, hatuwezi kutaja timu gani, lakini watu walitoka jasho na damu, na kweli mifumo ya mwalimu Abdul Haq Benchikha imeonekana na imeweza kuiadapt vizuri, kwa sababu alionekana kocha yuko nje kule anafurahia tu, anacheka jinsi pasi zinavyopigwa na Fabrice Luamba Ngoma akipokea kule Willy Essomba Onana akakevu kama kawaida yake kama CR7 akafunga bao la kwanza. Bao la pili likafungwa na Aubin Kramo, ilikuwa ni faulu, alitengeneza faulu pale wachezaji wa timu pinzani, na Kramo si kama unavyojua Aubin Kramo ni mzuri sana wa kupiga mashuti, anapiga left foot na right foot pia anapiga, yuko vizuri. Kwa hiyo alipiga faulu moja hatari na alipiga kigongo nje ya 18, kitu kaenda kwenye neti anapotagia kunguru kule. Na goli la pili alifunga, goli la tatu alifunga Fred Michael Kouablan. Kama kawaida mimi niliwaambia Fred Michael Kouablan amewaka na mifumo ya nani ya Abdul Haq Benchikha imemuingia. Kwa hiyo ilipigwa tu penetration pass kutoka kwa nini midfield yetu huyu Fabrice Luamba Ngoma, leo alipiga assist tatu. Ikampata nani? Ikampata Michael Fred Kouablan akaitia kule anapotagia nini kuku. Goli hilo la mwisho sasa. Hilo goli la mwisho ndo la kukata na shoka. Oye, usipate kuliona hilo goli. Light ingekuwa mechi ya Al Ahly ndio inacheza ile goli linafungwa, yule jamaa angeondoka na mke wa Kiarabu bure. Baba we, imepigwa tata ikasetiwa hapa, set pieces ikawekwa hapa. Kama kawaida unavyomjua Aubin Kramo akaichungulia, alipiga ile inaitwa outer break diagonal. Yaani ule mpira ulipigwa alafu ukakunja namna hii kama unatoka ukaingia kwenye neti pembeni. Yaani yule jamaa ni hatari. Yule jamaa ni hatari. Yeah.
Unaweza kusema kwamba Kramo amewaka.
Yaani kama aina za mafuta kuna aina nne. Tunasema ile ni sio, hiyo sio crude oil, ile ni refined oil. Yaani imeshachujwa imekuwa nyepesi. Alafu tunaita ni diesel. Yaani kwamba unaweza kuweka asubuhi mpaka, yaani kuanzia usiku mpaka asubuhi ngoma inatokota tu namna hii. Oe, kawashwa Aubin Kramo uko vizuri. Yaani pia, yaani nilikuwa natamani ingekuwa karuhusiwa yule jamaa kucheza kushiriki katika mashindano. Kramo na yeye tungefaidi vingi, lakini tujizatiti tu na tuweke moyo wa nini wa kumpa subra mpaka msimu ujao sio mbali. Ataruhusiwa, ataingia kama kawaida, tutaona tunyavu zitakazotingishika tu kwa watani wetu kama kawaida.
Bwana, kwa siku hizi nne tokea Simba watue visiwani Zanzibar, unadhani kuna mwanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly?
Ndio. Mwanga upo, lakini actually tuna leo timu ya taifa imecheza. Yeah, imemaliza game. Kuna wachezaji ambao watakao kuja kushirikiana na wachezaji wenzao. Mohamed Hussein Zimbwe JR ataingia, Aishi Salum Manula ataingia, Kennedy Juma atarudi na nani Kibu Denis Prosper, mchezaji wa nne, na pia Ntiba atarudi na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hapo bado sasa hivi tumepata ile tende, tunaisubiria halwa ikamilike. Ikishakamilika mazoezi yakiendelea pale wakiwa full squad, kwa sababu huwezi kujidanganya sasa hivi watu wako fit, kwa sababu ile first 11 yote iko nje, kwa sababu katika wachezaji 11 6 wako nje, wamebaki wangapi? Watano. Kwa hiyo hao watano wako kwenye mifumo, lakini pia wengine wale waliokuwa sabu wako kwenye mifumo, lakini tunapenda zaidi squad ikishatimia tunaangalia ile kocha akiweka kile kitabu chake ambacho ameenda kukichukua Algeria, akikitambaza pale, tunajua Chama anapitia huku, maana siku zile Chama watu waliona kama kafungwa mota.
Yaani yule jamaa alikuwa anakimbia mpaka watu wanashangaa huyu jamaa ana majini ni kichwani. Lakini siku hiyo utamuona kama Pasati.
Wanakuambia kwamba watu wa Simba mna mbwembwe sana kwa kipindi kama hichi. Yaani mna mbwembwe zinakuwa nyingi sana.
Mwemwe ndio maana tunampiga mtu 6, ndio maana tunampiga mtu 6, anachukua mtu 4. Hizi mbwembwe hizi hizi.
Lakini unajua unacheza naye unamjua.
Ah, si Al Ahly, kwani nimecheza naye mara ngapi nikuulize?
Klabu namba 1 kwa ubora Afrika.
Nimecheza naye mara 8. Nimecheza naye mara ngapi?
Mara 8.
8. Piga 3 draw 1. Na yeye kaninyoa 3 draw 1. Sasa hii ninavyoenda nao kucheza hapa ni mara 10 kwamba nitapiga home nitapiga away. Sasa yeye mtu umecheza naye hivyo afu hakuna mbabe.
Kwa mwepesi tu yani unapiga tu.
Ah, sio mwepesi. Al Ahly ni timu kubwa. Tunatakiwa tuingie na heshima. Sio kama nikisema hivi kwamba ndio kama tunaenda kucheza na Mtibwa au na Mungu au tunaenda kucheza na Yanga, maana hizi zote timu nyepesi. Pale tunaenda kucheza na nani? Na Al Ahly. Ni timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo ukicheza na Giant wewe mwenyewe unajiandaa kigiant. Wewe just imagine timu inachukua mazoezi twice per day, twice per day. Umeona? Kama inachukua twice per day kwamba wamejizatiti, wanajipanga kitenki. Nikisema kitenki maana kipumzi, na wanajipanga kinini? Kimbinu na kifiziki. Alafu kwa bahati nzuri kule huku kwetu Zanzibar tumejaliwa ufuko huko mwingi. Kwa hiyo watu wanaingia pia bichi, wanapiga mazoezi ya nini ya fiziki kidogo, kwa sababu hatutaki kupiga fiziki nyingi sana, tunaweza tukanoki. Mazoezi madogo madogo ndivyo, tuna mwalimu wetu mzuri yule, ila tunaenda kupiga mchanga kidogo kupata wepesi, na tukiingia hapo tuko vizuri kote. Kwa hiyo yani hiyo mechi bado itakuwa still itabaki ni ngumu na ni mechi kubwa, kwa sababu ni mechi ambayo itaangaliwa dunia nzima. Sio Afrika, dunia nzima. Watu watastream, wataangalia ile mechi, watu watalipia vingamuzi, umeona, wataangalia ile mechi kubwa. Kwa hiyo ni mechi ya kiufundi, ni mechi ya kuonyesha Black Benchikha kwa nini akikutana na Al Ahly anamnyoa mara mbili, kamnyoa na Raja Casablanca, kamnyoa na USM Alger Super Cup, alafu anaenda tena na Simba anaenda kumnyoa. Kwa hiyo hiyo mechi lazima itakuwa ni ya kukata na shoka. Nao Al Ahly sio kama wafuatilii mazoezi, wanafuatilia, wanaangalia ukurasa zetu, wanaangalia hamasa ikoje na hao tujipange vipi. Wewe mpaka ukaona timu Al Ahly anaomba kwa sababu alifungiwa, anaingiza shabiki 30,000. Lakini mpaka leo unaona Al Ahly anaomba kuingiza ile full house, uwanja wake unaingia takriban wa mashabiki 70,000. Yaani hii yetu, alafu unaongeza na buku inakuwa nini? Nini unaongeza na 10,000 inakuwa ni 70,000, sio kuna 60,000. Kwa hiyo unaona kabisa na yeye amejiamua, amejipanga kivyake kwao, kwa sababu anaona huku mimi nikija nikikaa ovyo ovyo tu nitatoka vibaya. Kwa hiyo mimi ili mimi ni revenge kule kwangu, lazima na mimi nipate mashabiki wingi ili nipate kufanyaje, kupata matokeo. Kwa hiyo sio mechi ya kitoto. Kwa hiyo tunatakiwa hii mechi tukiwa nyumbani, yani tumemkosa kosa yani kwa hali na mali, hata kama goli ule mpira umewekwa kwenye meno umeingizwa ndani, nne zisipungue ili tuweze tukafanyaje, tukienda kule tukakabe.
Mbona Wazanzibari wenzako vipi kuelekea katika mchezo wa Simba na Al Ahly? Wao wanaizungumziaje?
Wazanzibari wanaizungumzia vizuri kwa sababu si unajua boli huku ndo lilipozaliwa. Na Wazanzibari kama kawaida ukiangalia katika timu hizi za Tanzania bara huwezi kuwakosa watu wao. Na ni mtu ambaye juzi katoka kuwaliza watu tu. Nadhani mmeona. Kwa hiyo kwamba Wazanzibari wao wamelipokea vizuri na wamepokea timu yao, na Simba ukiangalia pia tawi kule imetokea huku Zanzibar. Ushanifahamu? Kwa hiyo kama timu imetokea huku Zanzibar, lazima tu ije pale ipate baraka zote kwa wazee. Alafu pia Zanzibari boti mbili nimekwambia, Azam zile. Azam 8 na Azam 7. Oi zinajaa Zanzibari tu, watu washakata tiketi mapema tu wanaingia Lupaso. Kwa hiyo huku uweza katoka watu takriban watu 20,000 yani. Umeona? Wakaenda hapo nini? Lupaso. Kwa hiyo watu wasiwe na wasi tu, watu wa Kigoma, sijui watu wa watu Mtwara, watu wa Musoma, watu wa Geita, watu wa Tanga, watu wa kaskazini huku wapi huku Arusha, umeona? Watu wote waje uwanjani tuje kumnyoa nani? Mwarabu. Futari zote zitapatikana ili tuje kumfuturu nani? Mwarabu. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki, nyinyi ndo watu wa mwisho. Unajua kwamba ile mechi ingekuwa ina washabiki ikachezwa hivi vile vile bila watu, ile mechi ingekuwa ni ngumu. Lakini sisi tunawapa motisha wale wachezaji wakikaa kule wakiona huku kuna mashabiki ambao mashabiki wametoka mikoa mbalimbali, wengine mpaka wametoka RDC, umeona, wengine wametoka South Africa, wengine wametoka Marekani kwa ajili ya kuangalia Simba Sports Club. Kwa hiyo mtu katumia gharama zake nyingi ili kumlipa fadhila. Sisi tunatakiwa tufanyaje? Tujikakamue, tujitutumue ili tushinde mechi hii. Kwa hiyo ili tushinde, tuwafurahishe mashabiki wetu, tumpe mtu 4, tukienda kule uhakika tunapa. We Benchikha kwa kupaki basi. Wewe unamjua Benchikha?
Wenzenu wameweka bure, wameweka wenzenu
Oe, alikula chuma hilo Al Ahly. Ngoja, Al Ahly alikula chuma hilo na USM Alger.
Zinyo.
Alipapatua mpaka mwisho, ngoma watu wakachukua Super Cup.
Zinyo wenzenu wameweka bure mradi kuwavuta mashabiki.
Wapate mashabiki wengi ili
Bure si wao washazoea vitu vya bure bana, sisi mama bure ya nini? Yaani wewe utoke huku uje kuingia bure. Alafu timu ikifungwa utatoa maoni wapi? Maana utaambiwa wewe umeingia bure, maoni ya nini? Tembea. Unaweza kupigwa kuni pia na maskari. So unajua mechi kama zile, maskari hawakosi pale. Kwa hiyo yani ukiongea umeingia bure alafu aleta jeuri tutakupiga. Lakini pale umetoa shilingi 5,000. Oe, hata ukiongea shit pale wewe una haki. Alafu sisi tutakuja kule, sisi hatuji kwa ajili ya kuongea shit. Sisi tunaingia tunaichangia timu yetu. Kwa sababu hizi hela za maji za nini timu ndo sisi hapa tunaochangia. Sio kama wanachama, usione wale mashabiki 60,000 wote ukazani kwamba wanachama wote ni 60,000. Ule ni uongo. Ukihesabu wanachama pale katika ule wachezaji walioingia, hafiki hiyo idadi ya wale wa mashabiki wanaoingia mule ndani. Ili na hii hela tuipate ya mtu mwingine, kwamba tunaipata ya hela ya mshabiki, tunaipata katika mechi kama hizi kiingilio. Kwa hiyo hela mwanachama itabaki mwanachama, kwa sababu wengine wanajidanganya. Wanachama kadi zipo tunachangia. Wewe unachangia buku mbili yako itafaidisha nini? Wewe buku mbili ya siku ya kila mwezi, mimi natoa 5,000 kila mechi. Nani anayetoa hela nyingi? Yule mshabiki anayeingia pale uwanjani. Wewe kama unataka bure unatia hasara. Maana yake, yani ukiona bure maana yake nyinyi unabisha, mtaki kuingia. Maana ngoja nikupe mfano. Timu ya Taifa Stars ikicheza pale hivi unaweza kumuona mtu akaenda angalia mechi ya Taifa Stars hapo Lupaso, unaona mashabiki wanaenda. Lakini ilivyotangazwa bure ile mechi tunacheza na Morocco, ule uwanja uliuonaje?
wengi.
Na tukala chuma ngapi pale, mtu hamna aliyelalamika. Wewe umeingia bure utalalamika nini? Watu wao wametoka zao wamefurahi. Lakini kitu cha bure akiwezi kukuleta mantiki kwamba kwanza mshabiki pia ukimuiza bure vile hatakuwa na ile morali ya kushangilia. Wewe umetoa buku tano yako, lazima utoe jasho pale kwa sababu umetoa shilingi 5,000 yako. Lakini ukiingia bure huwezi yani hata yani ifungwe sawa, isifungwe sawa, naweza nikaenda sawa, nisiende sawa, lakini ukikata tiketi huwezi kusema na postponing labda kwenda uwanjani labda mimi si nini, kwa sababu ukifikiria 5,000 lazima utaenda, utajitutumua, utaenda na utashabikia. Alafu mshabiki wa kweli ni yule anayechangia timu yake na kwenda nini, timu yote ikihitaji kiingilio chochote anaenda. So yule wa bure kwenda kutuvunjia mageti tu kutuletea tabu na uwanja atengenezwa ule, tunataka tucheze AFCON 2027. Alafu bure ile bure ya TP Mazembe ilivunja mageti, bure ya USM Alger ilivunja mageti, na hii bure hii kidogo itakuwa usiku usiku hapo mageti yasivunjike, kwa sababu watu wengi na imani hawatakuja pia hiyo bure yenyewe. Bure itakuwepo, lakini mashabiki watakaojaa Platinum na nini ni mashabiki wa Simba na wataenda kuangalia burudani. Sasa ole wao wamekewa bure, alafu wasipoingia tutaingia sisi mashabiki wa Simba tutaenda kushangilia timu pinzani.
Bwana Zinho, shukrani sana.
Asante.